Kuna rais wa ngumi wa chama cha wa kamisheni ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania cha Urembo Parasa. Pambano limekwisha, lakini kumekuwa na sintofahamu. Tanzania anatamani kujua hii sintofahamu iko vipi?
Mimi kwangu hiyo sio sintofahamu, kwa maana kwamba ngumi zimepigwa, zimekwisha, majaji wameamua na watu wameona nini kilichoendelea. Kwa hiyo ngumi zimekwisha na bondia aliyeshinda ameshinda. Kwa hiyo sioni sintofahamu, bali mtu anaweza unajua bondia alipopigana na naye ana mashabiki ana nini, kwa hiyo lazima ajitutumue ionekane kwamba, lakini majaji wameamua na kushutumu kusema chama cha ngumi si nini, hayo ni maneno tu ambayo mabondia huwa wanapenda kuongea, lakini akishinda huwa hata hatoi pongezi, lakini akipigwa anakuja kulalamika. Lakini kwa wastani tu watu wameona nini kilichotokea. Kwa mimi sitaki kuongelea sana, lakini ngumi zimepigwa, mshindi amepatikana kwa mujibu wa majaji, unanimous decision, majaji wote wametoa wamempa mpinzani wake. Kwa hiyo ndio maana majaji watatu.
Waliotoa matokeo ni majaji, lakini yeye moja kwa moja ameilaumu commission. Unadhani kuna usawa na hili? Kwa sababu aliamua ni majaji, lakini yeye ameenda kwa commission moja kwa moja.
Labda unajua kila mtu ana upeo wake ujue. Kwa sababu kila mtu ana uelewa wake kwamba yeye anaona labda kamisheni, lakini ni kamisheni kwa sababu kamisheni ni pamoja na marefa pamoja na yeye ni kamisheni. Sasa kushutumu kusema kamisheni, mimi sioni cha msingi ambacho alichosema, lakini tu mimi naona kama ni maruerue tu, mtu ambaye umeshindwa unaongea vyovyote ambavyo unaweza kuongea, kama vile mtu umefiwa, kwa hiyo unalia, kwa naye amelia tu kuonyesha kwamba bwana nimeonewa na nini, lakini watu wameona na majaji wameamua ile ambayo wao wameona.
Dula analalamika, anasema kuanzia raundi ya kwanza mpaka raundi ya tano alikuwa na score yeye. Kuendelea hapo mbele kuna raundi alikuwa kama kadelay hivi, lakini kuna raundi za mwisho akachukua yeye. Ina maana ukienda kuziunganisha ushindi uko kwake yeye.
Hayo ni mawazo yake. Sasa kwa vile unajua kuna jaji, ndio maana hata mahakama inaweka majaji, na hata mahakama ya rufaa ina majaji watatu au majaji wanne wanakaa kukuhukumu. Kwa hiyo ndio maana ya majaji wale wamekaa kuangalia ngumi, majaji wote wameona yeye kapigwa. Sasa sidhani kama wote wanaweza wakakuonea, yaani wakakaa sehemu moja watu wakakuonea, haiwezekani. Kwa hiyo hajaonewa, ngumi zimepigwa, kwa hiyo iko fair tu.
Neno la kuzungumza kwa Dula na kapteni wake Ibrahim Class,
Akajipange tu, aende akajipange. Unajua ukisema si Ulaya si wanafanyaje, hata mimi huko Ulaya nishawahi kuonewa, si kuonewa ni sehemu tu ya nani, lakini usiseme kwamba basi kama ulionewa basi na hapa mtu wa kuonea. Hapana, Watanzania wanaangalia ngumi na Watanzania ni watu ambao wanapenda kuona haki inatendeka. Ndio maana vita kwetu hakuna. Kongo kuna vita, sijui wapi kuna vita, Uganda kuna vita, na sehemu nyingi tu vita inapigwa. Je, Tanzania ameona kuna vita? Kwa hiyo Watanzania wanapenda kuona kitu cha amani, wanapenda kuona fair. Kwa hiyo fair imefanyika, basi ashukuru Mungu, arudi akajipange.
tutegemee commission mkichukua hatua yoyote kwa alichowaambia?
Mimi sioni ambacho alicho labda akiendelea, lakini kwa hivyo mimi naona tu alichanganyikiwa, mimi kwangu ameisha, ila tu kama ataendelea labda kuvizia mtu barabarani, basi hapo ndo watachukua hatua, lakini kwa sasa naona imekwisha, naye atakwenda nyumbani, atajitathmini, ataona nilichofanya sio kizuri, maisha yataendelea.
Lakini anaonekana kuna muda alitoka dressing room na kukimbia kama ulingoni, anakuja taka kuja kuvamia hivi, ndo mabodyguard wakamwahi.
Ndio maana bodyguard wapo, maanake kuzuia watu kama hao. Unajua anapata pressure, kwa hiyo je, pressure itaendelea au ataacha? Labda tuangalie nini kitatokea baadaye.
Tutegemee hili likiendelea litakuwa halina mswalie mtume.
Halina mswali mtume kama ataendelea, kwa sababu yameshaisha. Hata ngumi watu wanapigana, wanapiana mkono. Kwa hiyo naye alipata hasira, ataenda nyumbani, atajitathmini, basi yataisha. Kama ataendelea itakuwa hiyo tena ni mambo yake sasa mengine.
Tunahitaji ngumi zichezwe kwa amani, tunahitaji ngumi zichezwe. Kuna ma role model, Dula ni role model wa mabondia wengi. Anachokifanya hiki, nyinyi msipo react ama kuchukua hatua yoyote, amuoni kama mtalikuwa mnalihalalisha hivi na wadogo wengine watakaokuwa wanakuja wakawa wanaona ni sawa?
Sasa swala hilo tutapeleka kwa sababu unajua hata mimi wakati anakuja wanasema anakuja kunifuata, lakini sikumuona wakati ananifuata. Mimi nilimuona watu anamzuia, sikujua alikuwa anamfuata nani. Kwa hiyo ina maana yake tutaona kama kutakuwa watu wana clip wana nini, ndio maana ya baadaye watu watafanyika uchunguzi kuona alifanya kosa au hajafanya.
Zungumza na mabondia.
Mimi nizungumza na mabondia tu kwamba ngumi ni maisha, ngumi ni ajira, ngumi ni kazi. Kwa hiyo ngumi asifanye kama kitu ambacho cha nani. Hii sio rede, hata rede siku hizi ina sheria. Kwa hiyo ngumi ni mchezo ambao unakupatia pesa. Kwa hiyo lazima uheshimu kazi yako, ufanye mazoezi vizuri, uweze kuacha vitu, uweze kuacha anasa ukitaka kuendelea na ngumi, sababu ngumi nazo zina muda. Hata sisi tulikuwa tunacheza sasa tumeacha. Kwa hiyo angalia muda wako, starehe acha, fanya mazoezi uweze kushinda.
Cha urembo, lakini hii inaonekana imekuwa kawaida ya Dulla kwa sababu mara ya kwanza kwenye pambano lake pale Ubungo Plaza alimlalamikia refa Pendo Njau, na kwa kauli yake kabisa alisema hataki Pendo Njau amchezeshe ama ajaji lolote. Leo ametoa hili. Ni nini unachoweza kumwambia Dulla yeye kama yeye?
Mimi naambia labda akalipe tu kama anataka, labda inawezekana kwamba kama hii ni kazi tu, kama kazi zingine watu wanastaafu, akitaka staafu aende akalime. Kwa hiyo lakini maisha ya ngumi yataendelea. Mimi cha urembo rais leo, kesho naweza kuwa mwingine. Kwa hiyo naye ngumi anacheza, sisi tulicheza ngumi tukaacha. Kwa hiyo kama anaona ngumu aende akalime.
Bana, anaambiwa Dulla Mbabe kama anaona ngumu aende akalime. Hayo ni maneno ya rais wa kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania, akizungumza hivyo na akitoa ufafanuzi ya kila kilichokuwa kinaendelea hapa. Nikwambie tu jambo ni moja ambalo unaweza kufanya ni kusubscribe, kushare na kucomment kwa ajili ya kuwa wa kwanza uwe unapata hizi story zote ambazo tunakuwa tumekuwekea. Lakini pia pita kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook na Twitter, jina ni moja tu, Robi One TV. Mimi ni Abu Ramadhani ambaye nilikuwa na wewe muda wote, lakini nyuma ya kamera mtu mbaya kabisa John Madev ambaye alikuwa ananifanya nang'aa hivi na suti yangu inameremeta. Asante.